Ya Diamond Platnumz amtambia Harmonize kwa kuchukua tuzo nyingi zaidi. Tunafahamu Harmonize tangu atoke WCB ikiwa anapambania muziki wake na yeye anataka kuionyesha jamii kama na yeye yupo. Ya tunafahamu Harmonize siku za hivi karibuni ameibuka kuwa mshindi wa tuzo tatu Marekani. Kubwa la heshima zaidi ni kushinda tuzo ya King of Bongo Flava Afrika Mashariki. Yaani ikiwa ina maana kwa Afrika Mashariki yeye ndio mfalme wa Bongo Flava. Hapo kwa wale wote kwa Tanzania ambao wanajiita ni wafalume, kwa tuzo hiyo aliyochukua Hamo kawakanyaga, utagundua kuwa Harmonize tangu atoke WCB hizi alizochukua ndio tuzo zake za kwanza. Pia tuliona baada ya ushindi wa tuzo hizo hata mapokezi yake kwa Tanzania alipokelewa kwa ukubwa sana. Ya hii imetoka kwenye Insta story ya Diamond Platnumz baada ya kuweka tuzo alizoshinda yeye kama unavyoona hapo, ila watafiti wa mambo wanadai hii ilikuwa ni kwa ajili ya kumtambia tu Harmonize, kwani tuzo alizochukua ni ndogo sana, hivyo aache kutamba kwa mbwembwe kama unavyoweza kuona hapo. Hizo ni tuzo za Diamond. Kama utakumbuka Harmonize wakati ameshinda hizo tuzo tatu, of course mapokezi yake kwa hapa Dar es Salaam yalikuwa ni mapokezi makubwa sana, ukizingatia sehemu alizokuwa amepita, labda tuchukulie labda Buguruni, labda Ilala mpaka Kariakoo. Kama utakuwa umefuatilia baadhi ya clip utakuwa umeweza kuona nyomi la watu lilivyokuwa wakimpokea Harmonize. Sasa ya watafiti wa mambo anadai Diamond ameonesha hizi tuzo ambazo amewahi kuwania yeye. Of course ni tuzo nyingi sana za Diamond. Kwa namna moja au nyingine naweza nikasema kama amemtambia Harmonize. Yaani naweza nikasema kwa kauli poa, naweza nikasema ameonesha hivyo ili Harmonize aache kujigamba kwa tuzo hizo. Yaani tuzo alizochukua yeye ni ndogo sana. Ya nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila nakuomba subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu.